للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت، يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuchagua na sisi tukawa ni wenye kuamka asubuhi ya leo, na baada ya kuamka tumekuja tukaitikia mwito wa Mwenyezi Mungu, tukaswali swala ya faradhi ya jamaa, na tukatenga muda huu mchache kukumbushana mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na masala tuliyoko nayo ndugu zangu ni masala ya AQIQA. Tulizungumza jana masala ya AQIQA, tukaifanyia taarifa AQIQA nini katika lugha na katika istilahi. Tukazungumza ni kipi kinachokatwa kwa mtoto. Je, AQIQA yazungumzia zile nyele zinazonyolewa kwa mtoto, au AQIQA yazungumzia yule mnyama anayechinjwa? Yote haya ndugu zangu tuliyazungumza katika darasa letu la jana, na tukaeleza kuwa mtoto ni neema Mwenyezi Mungu akikupa shukuru, kwa sababu kuna wanaotafuta watoto na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiwape, na kuna wengine Mwenyezi Mungu huwapa hao watoto lakini ikawa ni adhabu kwao badala ya kuwa ni starehe. Mtoto mwanamume huchinjiwa mbuzi wangapi? Mwanamke huchinjiwa mbuzi wangapi? Yote haya ni katika tuliyoyabainisha jana katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwongozo wake. Leo ndugu zangu Waislamu, masala tutakayoanza nayo kama tulivyoahidi jana ni wanyama gani wanaotosheleza katika AQIQA. Je, mwongozo wa Mtume Muhammad uko namna gani? Ni mbuzi yoyote yuwatosheleza au ni wanyama sampuli fulani au ni mbuzi mwenye miaka fulani? Mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ndugu zangu ni kuwa AQIQA mbuzi anayetosheleza. Kwanza, ima mtu atachinja mbuzi au atachinja kondoo. Na jana mzee wangu aliniuliza, je ustadhi, kuku? Mmoja katika wazee wangu jana aliniuliza, je ustadhi, ikiwa sina uwezo wa kuchinja mbuzi wala kondoo, naweza nikachinja kuku? Lakini katika kutwali sikuiona riwaya ya kuku. Sisemi kwamba hakuna, ilmu ni bahari. Vitabu nilivyo navyo mimi nilivyovipitia ni hivi hivi vinavyojulikana, ni Majmuu ya Imamu Nawawi, nimepitia An-Najmul Wahaj, Nimepitia na baadhi ya vitabu vingine vidogo vidogo ambavyo kwamba ndivyo tunavyovisoma. Kama kuna riwaya kwamba kuku waweza ukamchinja, basi tutaipokea kwa mashehe wenye ilmu zaidi. Lakini kwa kile kiasi ambacho tumesoma soma, wanasema imma AQIQA uchinje ngamia au uchinje ng'ombe au uchinje kondoo au uchinje mbuzi. Hawa ndio wanyama waliotajwa, na wamewataja wanyama hawa kwa sababu wanyama hawa ndio wanaochinjwa katika udhiya, katika Idi ya mfungo tatu udhiya. Hawa ndio wanyama wanaochinjwa. Ima mtu atachinja ngamia au atachinja ng'ombe au atachinja mbuzi au atachinja kondoo. Na wamesema wanazuoni, ilipokuwa udhiya wakati wa Eidul Adha ni kuchinja, na ilipokuwa mtoto naye pia twamchinjia, hukumu zake zimefanana katika wale wanyama. Ikiwa ni kondoo au mbuzi, twazungumzia wale wanyama ambao sisi mara nyingi twaweza tukawamiliki. Ikiwa ni kondoo au mbuzi, ni mbuzi yoyote au kondoo yoyote naweza nikamchinja? La, wametofautiana. Ikiwa unaichinja ni kondoo, ni lazima awe amemaliza mwaka mmoja. Akimaliza mwaka katika fiqhi iwaitwa jadhaa. Jadhaa ni kondoo mwenye mwaka mmoja, waweza ukamchinja. Ikiwa utachinja mbuzi, basi Kiarabu au katika fiqhi iwaitwa thaniya, ni yule ambaye amemaliza miaka miwili. Kwa hivyo kuna tofauti ya kondoo na mbuzi. Wachinja ni kondoo hakika, ni lazima yule kondoo awe kuanzia kuzaliwa ashamaliza mwaka. Wachinja ni mbuzi, ni lazima kuanzia kuzaliwa awe amemaliza takriban miaka miwili. Huu ndio mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na huyu mnyama anayechinjwa ni lazima asalimike na aibu. Mnyama anayechinjwa ni lazima asalimike na zile aibu ambazo humfanya mnyama asitosheleze katika udhiya. Ni aibu gani ambazo kwamba humfanya mnyama asitosheleze katika udhiya? Aibu ziko sampuli mbili. Wakati wa Eidul Adha mtu akichinja ni lazima mnyama wake amuepushe na aibu sampuli mbili. Na katika hakika huyu mbuzi ambaye ana miaka miwili au huyu kondoo ambaye ana mwaka mmoja, ni lazima uhakikishe hana hizi aibu zinazofuatia. Kuna aibu nne. Hizi aibu nne za punguza nyama, na ikiwa ana moja kati ya hizi aibu nne ukimchinja haitoshelezi. Kisha kuna aibu nyingine takriban nne au tano tutazitaja. Hizi aibu nne nyingine hazipunguzi nyama, lakini zamtia ila yule mnyama. Kwa hivyo waweza ukamchinja ikiwa ana hizi za kumtia ila, waweza ukamchinja, ingawaje ukipata ambaye hana hizo ila ni bora zaidi. Lakini zile nyingine nne ambazo kwamba wenyewe wanasema za punguza nyama, lau zitakuweko kwa mnyama wako hazitotosheleza, hata kama amemaliza mwaka, hata kama amemaliza miaka miwili. Aibu ya kwanza katika aibu zenye kupunguza nyama ambazo ni lazima mnyama asiwe nazo, wanasema ni al-aura, awe ni tongo, haoni, amezaliwa ni aura, ni tongo. Hiyo anasema ni aibu ambayo kwamba yapunguza nyama, kwa hivyo hatoshelezi mnyama kama huyo. Wenyewe wanasema al-amya, kipofu. Kuna al-aurau na al-amya. Al-aurau ni aliyezaliwa hali ya kuwa haoni, al-amyau ni aliyezaliwa yuwaona kisha baada ya muda akawa haoni. Ni katika ambao hufanya ile nyama ikapungua, na wanasema hatoshelezi mnyama kama huyo. Katika wanyama wanaosema hatoshelezi ni al-arjau, kiguru. Wanasema kiguru vile vile hupunguza nyama. Katika wanaosema kuwa hatoshelezi ni almaridatu albayinu maradhuha, ni yule mgonjwa ambaye maradhi yake Yamebainika, maradhi yake yako wazi kabisa, huyo pia naye wamesema hatoshelezi. Hizi ndugu zangu ni baadhi ya sifa ambazo wamesema hazitoshelezi kwa mnyama, na wameongeza wanazuoni wengine wameongeza aljarbau, yule ambaye kwamba ana upele, wamesema pia naye hatoshelezi. Hawa wanyama tuliowataja, imekuja hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Al-Bara ibn Azib. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la yujzi'u fil adahi al-awra'u al-bayyinu awaruha wal-maridatu al-bayyinu maraduha wal-arja'u al-bayyinu dhal'uha wal-kasiratu allati la tunqi. Na katika Bulughul Marami hadithi hii imeandikwa walkabiratu allati la tunqi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la yujzi'u fil adahi, hawatoshelezi katika udhiya wanyama hawa tunaowataja, wanyama wenye sifa nne. Mtume asema al-aura'u albayyinu awaruha, tongo ambaye utongo wake uko wazi, yani aonekana wazi kwamba ni tongo. Mtume asema hatoshelezi katika udhiya. Mnyama wa pili Mtume asema almaridhatu albayyinu maradhuha, mgonjwa ambaye ugonjwa wake uko wazi hatoshelezi. Watatu Mtume asema alarja'u albayyinu dhal'uha, kiguru ambaye uguru wake uko wazi hatoshelezi. Mwingine Mtume akasema alkasiratu au alkabiratu allati la tunqi, yule mnyama ambaye amepevuka sana, mbuzi au kondoo amepevuka sana kiasi cha kwamba la tunqi, hana duhu. Duhu, mfupa wa mnyama katikati huo una mafuta, na hata sisi binadamu mifupa yetu katikati ina mafuta. Yale mafuta yaliyo katikati ya mfupa yaitwa duhu, na ndiyo inayosababisha hii mifupa ikawa na nguvu, ikawa mifupa haivunjiki ovyo ovyo. Na desturi ya haya mafuta ya mifupa, kila umri ukisongea, umri wa mnyama, umri wa mwanadamu, kila mtu akisongea mbele kiumri, na yale mafuta katika mifupa yake yapungua. Na ndio utakwenda kushangaa, utamuona mtu ameruka dirishani mpaka chini kijana na hakuvunjika popote, wakati mtu mzima akiruka pale dirishani mpaka chini, pengine ukamwona amevunjika mguu au amevunjika mkono, kwa sababu ghaliban yategemea na ile duhu iliyoko katika mifupa. Hasa Mtume ametaja wanyama wanne, ametaja tongo, amemtaja mgonjwa, amemtaja kiguru, kisha akamtaja na mnyama ambaye ameishi miaka mingi mpaka ikawa mifupa yake haina duhu. Mtume asema huyu naye pia hatoshelezi. Hizi ni sifa nne ndugu zangu. Sifa nne hizi maadamu hazifai kupatikana kwa mnyama anayechinjwa wakati wa udhiya, basi na sifa hizi hizi ndizo zinazozingatiwa katika kumchinjia mtoto siku ya saba. Katika hakika zazingatiwa, ni lazima zisipatikane, na lau zapatikana, kama ambavyo katika udhiya haitotosheleza udhiya yako, na basi zikipatikana katika hakika pia hakika ile haitotosheleza. Kisha kuna sifa nyingine tumesema hizi sifa nyingine ni sifa ni makruhu zikipatikana, lakini zatosheleza. Kama vile vile katika udhiya, miongoni mwa sifa hizo wanasema ni aljalha, ni mnyama ambaye hana pembe kabisa. Waweza ukamchinja mnyama ambaye hana pembe kabisa, lakini lau utampata mwenye pembe ni bora zaidi. Sifa nyingine wamesema ni al-adhba'u. Al-adhba'u ni mnyama ambaye pembe zake zimvunjika, anazo lakini zimevunjika. Waweza ukamchinja katika udhiya, waweza ukamchinja katika hakika, lakini ukipata ambaye pembe zake hazikuvunjika huwa ni bora zaidi. Mwingine wamesema ni asharqa. Asharqa ni yule ambaye masikio yake yametobolewa, kwa mfano kama kutiwa alama. Wamesema yuwatosheleza katika udhiya, yuwatosheleza katika hakika, Lakini ukipata ambaye hakutobolewa itakuwa ni mimbabi aula. Kuna yule mwingine wamesema ni al-kharqa. Al-kharqa ni hili sikio limetobolewa, lakini lintobolewa kwa urefu, halikutobolewa kwa tundu, lintobolewa kwa urefu. Wamesema pia aweza akachinjwa katika udhiya, aweza akachinjwa katika hakika, lakini akipatikana ambaye hakufanyiwa haya ni bora zaidi. Sababu kubwa walioitoa wanyama hawa wamesema lianna dhalika kullahu yashinuha, kwa sababu mambo haya tuliyoyataja humfanya ule mnyama akaonekana ana aibu, ana paku. Ndugu zangu, hawa ndio wanyama wanaotosheleza tumewataja ni wanyama sampuli gani, na tumetaja sifa ambazo zatakikaniwa zipatikane kwa wanyama hawa ambao mtu atawafanyia akika watoto wake. Ni aibu gani zikipatikana mnyama hatoshelezi kabisa, na ni aibu gani ambazo ni vizuri zisipatikane, lakini lau zapatikana bado mtoto yule atakuwa akika yake imepita. Wakati mtu yuamchinja mnyama, wakati mtu yuamchinja yule mnyama wa akika, ni uzuri aseme nini? Ni uzuri mtu akimchinja mnyama yule ayaseme haya anayoyasema, haya ambayo kwamba tutayazungumza, na katika kuyazungumza ni lazima ataje kwamba hii ni akika. Wakati mtu yamchinja mnyama kwa ajili ya akika ya mtoto wake, mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni aseme hivi: Allahumma laka wa ilaika aqiqatu fulani, ewe Mola wangu, ni yako wewe na ya kujia wewe aqiqa ya fulani. Kwa hivyo kama mtoto wako ni Said, utasema Allahumma laka wa ilaika aqiqatu waladi Said. Ikiwa mtoto wako ni binti, ni Zainab, utasema Allahumma laka wa ilaika aqiqatu ibnati Zainab. Mpaka uyazungumze maneno haya, manake ndio nia ambayo kwamba utaizungumza wakati ukichinja aqiqa kama ile. Ndio mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wanazuoni wameutaja ndani ya vitabu vyao. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na mama Aisha ni kuwa Mtume wakati wamchinjia al-Imamu al-Hasan na al-Imamu al-Husain, Mtume alayhi salam baada ya kuwalaza wale wanyama au baada ya kumlaza ule mnyama, Mtume alisema bismillahi Allahumma laka wa ilaika aqiqatu, akamtaja yule mjukuu wake ambaye yuwamchinjia. Mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, katika hakika, mnyama uliyemchinja baada ya kumtuna hutolewa kwa viungo, hatolewi kwa mifupa, havunjwi mfupa. Manake hutolewa kwa viungo, ni hizi joint ndizo ambazo kwamba hutolewa hii ikatolewa hapa, ikatolewa hapa, kulingana na viungo vya yule mnyama. Hauvunjwi huu mfupa wa hapa nusu kwa nusu. Ni makosa mtoto kumvunjia ile mifupa. Hikma yake ni nini? Hikma ilipokuwa hakika tumfanyia mtoto, basi kutoivunja mifupa yake ni kumpigia fali ya kuwa katika maisha yake hatovunjika mfupa. Ni kumpigia fali. Fali manake ni kumtarajia mazuri. Miongoni mwa mazuri tunayomtarajia huyu mtoto wetu ni kuwa katika maisha yake yote atakayoishi mifupa yake haitovunjika. Kwa hivyo nyama au mnyama yule, namna utakavyomfanya, lakini utamtoa kwa hizi jointi, hauvunji mfupa kati kati. Huu ni mwongozo vile vile wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Katika hadithi ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, asema Mama Aisha, as-sunnatu shatani, kama tulivyozungumza jana, sunna ni mbuzi wawili, mukafiatani, wenye kutosheleza, anil ghulami, kwa mtoto wa kiume, wa anil jariyati shatun, mtoto wa kike ni mbuzi mmoja. Mtume akasema tutbakhu judulan, Hupikwa mnyama kama yule. Wala yuksaru azmun, mfupa hauvunjwi. Ndio mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, katika masala ya hakika, baada ya kuelezana kama mifupa haivunjwi, ni sunna katika hakika mnyama yule umpike wewe mwenyewe. Ni masala huja haya. Je, ustadhi, mimi nikisha kumchinja mnyama, nafaa mnyama yule nimpe watu wampike? Manake nimtoe sadaka. Mathalan, nishamchinja mnyama nimemtengeza, na hapa kando pana senta ya mayatima, nafaa nichukue niwapelekee wale mayatima wapike wenyewe wale, au nafaa ile nyama nipike mwenyewe? Mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, nyama ile ni uipike wewe mwenyewe, ingawa ukiitoa sadaka itafaa, ukiitoa sadaka hali ya kuwa ni mbichi, lakini lau utaipika wewe mwenyewe ile nyama huwa ni bora zaidi katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya kuipika mimi mwenyewe nitafanya kitu gani? Baada ya kuipika nyama ile, waweza ukafanya moja kati ya haya ambayo kwamba tuwazungumza. Imma waweza ukawaita watu wakaja wakala pale pale ulipo, ni sawa, lakini bora zaidi, mwongozo mzuri zaidi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ni bora baada ya kuipika uwapelekee watu wale, yani hao mayatima unaowataka waipika wewe mwenyewe, kisha waibeba ile nyama wawapelekea wao wale tu. Lakini waweza ukaipika wewe mwenyewe na ukawaita watu wakaja wakala nyumbani kwako, lakini wanasema kuwapelekea watu wenye kuila ile hakika ni bora zaidi kuliko kuwaita wakaja wakala kwako. Waweza njia nyingine, waweza nyama ile ukaigawanya nusu mbili, nusu ukawapelekea watu wakala, nusu nyingine ukawaita watu wakaja wakala kwako. Pia zote hizi zafaa. Lakini ndugu zangu, katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe mwenye hakika ule kidogo. Kama vile vile katika udhiya, na inshallah nimeacha masala ya udhiya sikuyazungumza sasa kwa sababu nimesema darasa letu nataka kila jambo tulizungumze kulingana na wakati wake. Eidul Adha, Mwenyezi Mungu akitupa umri na uhai utafika. Ukifika tutayazungumza masala ya udhiya kwa urefu. Lakini kama tutakavyozungumza katika udhiya kwamba mnyama ukimchinja wamgawanya, lakini mwongozo wa Mtume na wewe ujibakishie kidogo ule, basi na katika hakika mnyama ukimchinja utamgawanya kwa namna tulivyozungumza, lakini mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wewe ni ujibakishie kitu kidogo ambacho utakitumia. Haya yote ndugu zangu ni katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na katika mwongozo mwingine wa Bwana Mtume Muhammad, yule mwanamke aliyekuzalishia mtoto, alikuzalishia mke wako, Kiarabu huitwa alqabila. Si kuna yule mpokezi, yule mwanamke wakati yajifungua, kuna yule mwanamke aliyemzalisha yule mpokezi. Ni sunna yule mnyama ukimchinja, baada ya kumtengeza paja zima la yule mbuzi umpelekee yule mwanamke ambaye ni alqabila, yule aliyekuzalishia mkeo, yule ambaye kwamba amempokea mtoto wako, yeye ni bora umpelekee mnyama kama yule. Na hii ni hadithi imepokewa katika Sunanul Baihaqi kutoka kwa Sayyiduna Ali kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alimwamrisha Mama Fatima apime zile nyele kama tutakavyozungumza, kisha wa a'ta alqabilata rijla alaqiqa, kisha yule mwanamke aliyempokea mtoto Mtume aliamrisha akapewa mguu wa yule mnyama, ile ambayo kwamba ni aqiqa, yule mbuzi alipewa mguu wake, au kwa lugha leo alipewa lile paja ikawa ni lake. Haya yote ndugu zangu ni katika maongozi na ni katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Katika muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, AQIQA hufanyika siku ya saba. Siku ya saba. Je, siku ya saba na ile siku aliyozaliwa mtoto imo ndani, au siku ya saba huanza siku ya pili? Ni ikhtilafu kwa wanazuoni wa fiqh katika madhhabi yetu ya Shafiia. Kuna wanaosema siku ya saba huanza siku ya pili baada ya kuzaliwa mtoto. Mathalan, mtoto amezaliwa leo saa 8 mchana au amezaliwa leo saa 5. Hii leo ambayo tuko nayo hii Jumapili, amezaliwa saa 5. Kuna baadhi ya wanazuoni wasema muongozo siku ya saba hatuanzi kuhesabu leo Jumapili, twahesabu kuanzia kesho Jumatatu, ndio twahesabu mpaka zifike siku saba tumchinjie. Kuna wanaosema la, siku saba yaanza hii ambayo sisi tuko, hii aliyozaliwa mtoto. Je, katika hizi kauli mbili ndugu zangu, asahuhuma katika madhhabi yetu ya Shafiia ni ipi? Katika madhhabi yetu hii siku aliyozaliwa mtoto imo katika hisabu, itahesabiwa. Kwa hivyo tutahesabu kuanzia leo Jumapili mpaka ikifika ile siku ya saba ndipo atachinjiwa mtoto kama yule. Na zote zimo katika vitabu vyetu katika madhhab ya al-Imamu Ash-Shafi'i. Lakini ndugu zangu, wakati mwingine yawezekana kwa bahati mtu ima akachelewa au akatangulia. Tuanze na kutangulia. Mtoto amezaliwa baada ya siku ya tatu, mtu pengine baada ya siku ya tatu akamchinjia, mwenyewe amekusudia iwe ni AQIQA, yatosha? Wanazuoni wasema yatosha. Wanazuoni wasema yatosha. Isiyotosha wanasema ni kumchinjia kabla hajazaliwa. Yaani mtoto hajazaliwa, wewe tayari wamfanyia AQIQA, wamchinjia kabisa, wamesema hiyo haifai. Lakini ikitokea mtoto amezaliwa baada ya siku tatu, baba akaamua mwenyewe amfanyie AQIQA kabisa, kwa sababu ana dharura zake, pengine ana safari, pengine ana shughuli, na yuwataka AQIQA ile mwenyewe aishuhudie ni AQIQA ya mtoto wake, wamesema akiifanya haina neno. Lakini bora zaidi katika muongozo wa Mtume Muhammad ni AQIQA ile ifanyike siku ya saba kuanzia kuzaliwa mtoto kama yule. Haya ni masala. Twende katika kuchelewa. Wakati mwingine hutokea mzazi akachelewa kumfanyia mtoto AQIQA. Tumetangulia kuzungumza tukianza masala ya AQIQA, pengine mtu hana uwezo, ni alhamdulillah Mungu alinipa mtoto, nia yangu ni kumchinjia nimfanyie AQIQA, lakini sina uwezo. Uwezo nimeupata baada ya siku ya saba. AQIQA ile huanguka au haianguki? Wanazuoni katika masala haya wasema hivi, ikiwa itachelewa mpaka baada ya siku ya saba, AQIQA itaendelea, waweza ukamchinjia mtoto. Lakini wametupa tafsiri, wamesema saba ya kwanza ikipita, saba ya pili 14 hizo, saba ya tatu 21. Wamesema ukikosa saba ya kwanza basi ngojea saba ya pili, maana yake baada ya siku 14. Ikiwa baada ya siku 14 umekosa, ngojea saba ya tatu, maana yake ungojee siku ya 20 na ngapi? 21, ndio mtoto kama yule umchinjie. Zikipita saba tatu, wamesema ile waktul ikhtiyari umepita, sasa wewe mwenyewe siku yoyote uweze ukamchinjia baada ya kupita hizi saba tatu. Kuna wanaosema ikishakupita hizi, ikipita ile saba ya kwanza khalas, lakini wengi wao wametilia nguvu kuwa waweza ukapitisha saba ngapi? Tatu. Baada ya saba tatu hutohesabu tena saba saba. Ni siku yoyote Mwenyezi Mungu akikuafikia, akikufungulia, waweza ukamfanyia AQIQA mtoto kama yule. Swali litakuja, je, kuna umri ukifika mtoto yule AQIQA huwa khalas au yaweza ikaendelea? Kuna kauli mbili katika mwongozo. Kauli ya kwanza wanasema akifika wakati wa kubalighi, mtoto yule akishakubalighi, AQIQA hupomoka kutoka kwa mzazi wake, lakini yeye mwenyewe aweza akajifanyia. Ndugu zangu, masala ya AQIQA niwapigie mfano kuwakaribishia masala haya.
Mtoto uliyepewa ni yatima, mtoto aliyezaliwa ni yatima, babake amekufa, lakini babake ameacha mali. Katika fiqhi kuna kitu wanakiita hijri. Kuna watu sita katika fiqhi hawaruhusiwi kutumia mali yao, mali yao huzuiliwa na wali. Miongoni mwa hao sita ni mtu mwenye madeni, miongoni mwa hao sita ni mtoto mdogo, miongoni mwa hao sita ni mwendawazimu, miongoni mwa hao sita ni safihi, mtu mpumbavu mwenye kufanya israfu. Waenda mpaka watafika watu sita. Mtoto aliyezaliwa ni mtoto mdogo, babake ashafariki wakati mamake ana mimba na ameacha mali. Mali ile mathalan imezuiliwa na ammi yake, yani ammi yake ndiye aliyeshika ile mali, yomngojea mtoto yule akuwe ili amkabidhi mali yake. Je, mtoto yule akitaka kumfanyia AQIQA, atamfanyia AQIQA kwa mali aliyoachiwa na babake au atamfanyia kwa mali yake yeye ammi? Mwongozo, mtoto hufanyiwa AQIQA na mali ya yule anayemlisha, si mali ya yule mtoto. Sio kama yako wazi haya masala. Yani wewe ambaye kwamba wamlea, mathalan mimi mtoto wangu nikitaka kumfanyia AQIQA, kwa kuwa mimi ni jukumu langu kumlisha, mimi ndiye ninayemfanyia AQIQA. Hata kama mtoto yule nilimfungulia akaunti kuanzia yuko tumboni kwa mamake, nimemfungulia akaunti ina takriban 100,000 na pesa ambayo kwamba naweza nikatoa wacha kumnunulia mbuzi, hata ng'ombe nikamnunulia. Lakini kwa kuwa ni jukumu langu mimi kumlisha mtoto yule, mimi nitatoa changu kumfanyia AQIQA. Lakini kama sikumfanyia AQIQA mpaka mtoto wangu yule akabalighi, ile AQIQA huondoka kwangu. Sasa kama yotaka kufanya AQIQA, atajifanyia mwenyewe na mali yake. Ndio mwongozo ulivyo kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na ndio hapa ndugu zangu, kuna hadithi ambayo baadhi ya ulama wamesema imepita, kuna wengine wamesema hadithi hii ni dhaifu, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika miaka 40, wanasema Mtume alipofika miaka 40 alijifanyia AQIQA yeye mwenyewe. Yani Mtume alijichinja yeye mwenyewe akiwa na miaka mingapi? Ana miaka 40, kuonyesha ya kuwa mtu aweza akajifanyia AQIQA mwenyewe. Lakini tumesema hadithi hii ni hadithi ambayo kwamba ina makal, ina maneno kwa wanazuoni wetu, Mwenyezi Mungu awarehemu. Katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, hutokea wakati mwingine kwa bahati mbaya, mtoto umemzaa, wataka kumfanyia AQIQA, ghafla pap, Mwenyezi Mungu amemchukua, Mwenyezi Mungu amemkhitari. Nilikuwa mipangilio yako yote ikifika siku ya 7 ni umchinjie mtoto kama yule. Kuna kauli mbili baada ya kuwa mtoto yule ashafariki. Kuna kauli ya kuwa utamfanyia AQIQA na kuna kauli ya kuwa maadamu ashakufa khalas, utaacha masala ya kumfanyia AQIQA mtoto kama yule. Na AQIQA ndugu zangu ni bora. Yule mnyama anayechinjwa wanasema ni bora achinjwe fi sadri nahar. Sadri nahari manake kuanzia asubuhi asubuhi. Si mwongozo wa Mtume Muhammad kama alivyosema Alimamu Shafi'i, si mwongozo wa Mtume AQIQA ichinjwe jioni. Kwa mfano huyu mbuzi ambaye wataka kumchinja kwa ajili ya AQIQA, wamchinja saa 10, ni hakika imepita, lakini si mwongozo kama alivyosema Alimamu Shafi'i. Mwongozo ni mbuzi yule au kondoo yule umchinje fi sadri nahar, mwanzo mwanzo wa asubuhi, ni saa 3, ni saa 4 ndio mchinje, ni saa 5, mwanzo mwanzo kabla zawali, mnyama kama yule awe amechinjwa na kufanyike haya ambayo twayazungumza katika mnyama kama yule. Katika mwongozo wa Bwana Mtume, ndugu zangu, mnyama alhamdulillah tushamchinja na ni siku ya 7. Katika mambo yanayofanyika siku hiyo ni yule mtoto anyolewe nyele zake. Zile nyele alizozaliwa nazo na mamake, zile nyele hunyolewa akabakia kipara. Baada ya kunyolewa nyele, Muongozo wa Mtume, zachukuliwa zile nyele, zapimwa. Zile nyele zapimwa, zikitokea ni robo, napiga mfano tu, sijui kama nyele za mtoto zitafika robo lakini zikitokea ni robo, zikitokea ni kilo kasorobo, au ikiwa na nyele nyingi zikatokea ni kilo moja, ile kilo au kile kipimo kitakachopatikana ni uzuri utoe sadaka kwa kitu kama kile. Ikiwa wewe ni mtu wajishughulisha na dhahabu, basi utoe sadaka ya dhahabu kitu kinacholingana na zile nyele ulizozipima. Ikiwa mathalan imetokea wajishughulisha na fedha, utatoa sadaka kitu au fedha inayolingana, inayokisiana na zile nyele ulizozipima. Kwa sisi watu wa kawaida, utatoa pesa ambazo zalingana na kununua kitu kinacholingana na zile nyele kadri ulivyozipima. Ni katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo Mtume alivyomwambia Mama Fatima radhiallahu ta'ala anha baada ya kumfanyia aqiqa Hasan, baada ya kumfanyia aqiqa Hussein. Na ndivyo Mtume Muhammad alivyomwambia Zainab binti yake alipozaa, ndivyo alivyomwambia Ummu Kulthum binti yake alipozaa. Mtume aliwaambia zile nyele wakazipima, wakatoa kwa kipimo cha zile nyele, wengine wakatoa fedha, wengine wakatoa nini? Wakatoa dhahabu. Na kabla ndugu zangu sijasahau, ile nyama inayopikwa ile ambayo nimesema hupikwa kisha baadaye ukawapelekea watu wakala, katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni iwe na utamu, yani ikiwezekana kuwe na utamu utamu, yani kuwe na kitu ambacho kina sukari sukari, kuwe na kitu ambacho kina sukari sukari, ingawaje si lazima, kwa sababu wanasema ni fali, kama mtu atakayekula atapata ule utamu wa sukari, basi ni fali ya kuwa na yule mtoto wako ambaye wamfanyia hakika, maisha yake yatakuwa matamu, maisha yake yatakuwa mazuri. Katika mambo ambayo ndugu zangu ni makruhu, tumalizie masala ya hakika. Katika mambo ambayo ni makruhu, katika mambo ambayo kwamba si uzuri kufanyika katika hakika, ni na si katika hakika peke yake, katika nyakati zote, ni mtoto kunyolewa alqaza. Alqaza Kiswahili, wakati ukisoma madarasa, ustadhi wetu Mwenyezi Mungu amrehemu Alimamu Rahil alikuwa akitufasiria kihanjo. Kihanjo ni hii mnayoona siku hizi, wengine si muita viduku sijui, yeye ni mtu enda kupiga, au lugha ya karibu ya vijana hawa wanaita chinja, si ndio hivyo? Yaani mtu enda kuzipiga nyele azikora huku na huku, alafu hapa juu abakisha kijilima fulani hivi, au mtu yuanyoa design nyingine hii sijui, alafu hapa katikati zimeshuka mpaka na watu huona mashallahu kunywa vile ndio wamethibitisha kwamba yeye ni barobaro al-shabab. Ni makruhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Na hii si katika hakika peke yake, katika hakika imekatazwa, na hata katika wakati usiokuwa wa hakika ni makruhu mtu kunyoa baadhi ya nyele akabakisha baadhi ya nyele, katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo mtoto wako usimfanyie mambo kama yale katika masala ya hakika. Kumalizia ndugu zangu, laweza likaja swali kwa mmoja wetu akaniambia, ustadhi, kati ya kutoa pesa mbuzi yule ambaye tumemtaja amemaliza miaka miwili, au huyo kondoo aliyemaliza mwaka mathalan yuuzwa shilingi 5,000. Je, bora nitoe pesa 5,000 niwape watu sadaka, au bora ninunue mnyama nimchinje? Bora zaidi ni ipi? Bora zaidi ndugu zangu, kumalizia masala ya hakika, bora zaidi ni ununue mbuzi umchinje. Ukitoa pesa umetoa ni sadaka katika sadaka nyingine, lakini ile hakika haikupatikana. Ili hakika ipatikane, kama alivyosema al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, kama alivyosema Ibn al-Mundhir na Ukiangalia maneno haya utayaona katika majmua ya Imamu Nawawi. Ili hakika yako ipite kuwa ni hakika, ni ununue mnyama umchinje, usitoe pesa ukasema pesa hii watoa ni sadaka ya hakika. Ndugu zangu Waislamu, nataraji mpaka hapa tumezungumza masala ya hakika yanayofungamana na mnyama. Lakini baada ya kumnyoa kuna masala ambayo kwamba ndio tutakayoyazungumza kesho, kumtoa mtoto jina, yule mtoto kumuita jina. Mwenyezi Mungu akituafikia kesho tutakuja hasa na masala ya mtoto kumuita jina. Ni majina gani ambayo ni sunna mtoto wako umuite? Ni mwongozo wa Mtume. Ni majina gani ambayo Mtume hayapendi hata kuyasikia mtoto aitwe kwa jina kama hilo? Na je, mtoto akiitwa jina baya, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyabadilisha majina kama hayo mabaya au alikuwa hayabadilishi? Haya ndugu zangu Waislamu, na mengineo mengi, kumbandika mjina mtoto jina, mtoto mmemuita Muhammad kisha wampa nickname mtoto kama yule. Je, katika Uislamu masala haya na ahkami gani? Ndio ambayo kwamba tutakuja nayo kesho biidhnihi taala katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa haya tuliyozungumza. Ajalie asubuhi yetu iwe asubuhi ya kheri, ajalie mchana wetu iwe mchana wa baraka, ajalie jioni yetu iwe jioni ya nuru, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين، ارحمنا وارحم جميع المسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.